Funguo nyingine ambayo inaitwa kufunga na kuomba. Sema kufunga na kuomba.
Kufunga na kuomba.
Hapo sasa. Twende Ezra 8:21. Ezra 8:21. Hatutafunga leo ila tutaomba hata kidogo, kwa sababu somo linaitwa kufunga na kuomba.
Ndipo nikaamua kufunga.
Nikaamuru.
Ndipo nikaamua kufunga hapo penye mto
Ahava.
Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote.
Amina. Yes, Ezra anasema ndipo nikaamuru kufanyaje?
Kufunga.
Kufunga. Kufunga ni amri jamani. Sawa? Kufunga ni nini?
Ni amri.
Usipopata mtu wa kukuamrisha kufunga, basi jiamrishe Mwenyewe.
mwenyewe.
Sawa? Usitegemee tumbo litasema mimi najisikia kufunga leo, ujue linaumwa. Sawa? Ukiona tumbo lako linasema leo mimi najisikia kufanyaje? Sitaki kula kabisa. Na hilo lina malaria. Tumbo lenyewe kabisa linataka amri. Leo ni amri. Kaa kimya, leo ni kufunga. Ndipo nikaamuru kufunga, kwa sababu ilikuwa haiwezekani kwa namna ya kawaida. Jamani, ukisubiri ije itokee yenyewe tu ujikute umefunga, utasubiri sana. Sawa? Kufunga ni nini? Ni amri. Kwa hiyo kama huwezi kujiamrisha, tafuta mtu wa kukuamrisha. Unipigie simu nitakuamrisha kwamba kesho kufunga. Kwa sababu kuna watu wengine hawezi kujiamrisha. Lakini wakati mwingine unaweza usipate bahati ya mtu yeyote wa kukuamrisha. Itabidi ujiamrishe mwenyewe. Ndipo nikaamuru kufunga. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unanisikia? Kufunga ni amri. Kufunga sio ombi. Kufunga sio kujisikia kwamba najisikia kama yani sijisikii kufunga. Leo najisikia. Ukisubiri ujisikie itaanza tarehe 1 Januari, itakuja tarehe 31 Disemba. Bado haujafanyaje? Haujajisikia. Sawa? Bado unatafutaga siku ile utakayoamka na mudi leo ya kufunga. Mudi ya kufunga, ndugu zangu wapendwa, haipo isipokuwa una malaria. Sawa? Mudi ya kufunga yenyewe tu yenyewe itokee huko. Una malaria. Sawa? Huwaga haipo, labda wewe ni mgonjwa. Ndipo nikaamuru kufunga. Sawa? Kwa hiyo kufunga ni amri ambayo mtu anatakiwa ajiamrishe kama hana mtu wa kumwamrisha. Anasema ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu. Haleluya, tupate kufanyaje? Kama wewe huwa ufungi, una kiburi mbele za nani? Sijasema kwa mama yako wala sijasema kwa meneja wenu. Mbele za nani? Sawa? Nirudie tena. Kama wewe sio mtu wa kufunga, una kiburi mbele za Mungu. Sawa? Huenda sisi watu wote tukakutolea mfano kwamba Isaya ndio kijana mnyenyekevu zaidi humu ndani. Mungu akasema Isaya ndio kijana mjeuri, ana kiburi. Kwa nini? Sio asalimii watu, hafungi. Tangia afike hapa Dodoma ni misosi. Leo ndizi, kesho maembe, kesho nyama, kesho. Ana kiburi, mjeuri huyo. Apigwe kidogo. Hamna, asipigwe. Si eti? Ili kujinyenyekeza. Sawa? Ili kufanyaje? Mbele, ukumbuke nimesema mbele za Mungu. Sijasema mbele za watu. Mbele za watu kuna vitu vyetu na sisi tunavyoangalia. Mbele za Mungu kuna vitu vyake naye anavyoviangalia. Moja kati ya vitu ambavyo Mungu anaviangalia ni kufunga. Amina. Wangapi wamenyenyekea mwezi huu tangia ulipoanza? Wamejinyenyekeza, wamenyenyekea mbele za Mungu. Amina. Kwa hiyo mwezi huu unataka uishe watu tumeweka viburi tu. Mpaka mwezi unataka ukatike.
Ili kujinyenyekeza mbele za Mungu. Moja kati ya njia ya kujinyenyekeza mbele za Mungu ni kufunga. Sasa kuna watu hawajui, wanaenda kusema Mungu naomba unipe unyenyekevu. Wacha upumbavu. Wacha nini? Mungu hana package inaitwa unyenyekevu. Na akiamua kukupa utalia machozi. Sawa? Mungu ametoa njia ya wewe kujinyenyekeza wewe mwenyewe. Ezra anasema nikaamuru kufunga ili kujinyenyekeza. Kwa sababu nikimwambia Mungu aninyenyekeze, hiyo ni kubwa mno. Sawa? Ninaweza nikajinyenyekeza mwenyewe. Umeelewa? Hata wewe ukiwa na mtoto wako unaweza kumwambia jinyenyekeze. Kama hataki, unasema nitakunyenyekeza. Eti ukimwambia mtoto wako nitakunyenyekeza, utafanya nini? Nini kinafuata? Eiza stiki, si ndio? Viboko, hakuna kula leo, kinafungiwa ndani.
Chakula kinafungiwa kila
Hapo ndio unafanyaje? Unamnyenyekeza. Si hataki kujinyenyekeza yeye mwenyewe. Umeamua kuchukua hatua za kufanyaje? Ndivyo alivyo Mungu. Unapomwambia Mungu naomba uninyenyekeze, hujui ulisemalo mwanangu. Hujui ulisemalo. Umeita matatizo ambayo yatakufungisha. Kwa kifupi. Sawa? Umeita matatizo ambayo yatafanyaje? Yatakufungisha. Yatakufanya ulale kanisani. Mbu zote zile utaona, yani hutasikia mbu hata hii. Sawa? Matatizo yamezidi, yani ni Yesu nikumbuke, Yesu nikumbuke, Yesu. Sasa aya, kiburi kinazidi kuisha. Ndani ya siku 5 hizi kinakuwa kimefanyaje? Kimeisha. Amina. Kwa hiyo nikaamuru kufunga ili kujinyenyekeza. Sawa? Tunafunga ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka. Na kutafuta kwake njia iliyofanyaje? Iliyonyooka. Sasa hapa ndio inakuja kipengele kinaitwa unabii sasa. Sawa? Unabii na kusikia sauti ya Mungu ndio vinatokeaga hapo, kwamba ninapojinyenyekeza ndipo nampa Mungu fursa ya kunipa mimi njia iliyofanyaje? Iliyonyooka. Anionyeshe njia, nipite kushoto au nipite kulia. Siku ambayo Mungu atapata nafasi nzuri zaidi ya kusema na mimi ni siku ambayo nimejifanyeje? Nimejinyenyekeza, nimejishusha, nimekuwa mdogo. Amina. Yes, ndipo ambapo Mungu sasa naye anaanza kufanyeje? Kunielekeza. Kwa hiyo Ezra anatuambia kwamba ili Mungu atupatie njia iliyonyooka, ili Mungu atuonyeshe tupite wapi tuache wapi, kwa sababu njia ilikuwa imesongwa na maadui wengi, akaamuru kufanyaje? Kufunga. Haleluya. Kama ufungi mpaka sasa, huenda upo kwenye njia iliyopinda pinda, kwa sababu njia zilizonyoka zinapatikana wapi? Wale wanaolala, Bwana asifiwe. Kama haufungi, huenda mpaka sasa unapita njia ambayo ina nini? Imepinda pinda, sio njia iliyonyooka. Huenda kibinadamu inaonekana ni njia iliyonyooka, kwa sababu iko njia ionekanayo machoni pa mtu kuwa ni sawa, lakini mwisho wake ni njia ya nini? Ya mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunafunga ili tupate kufanyaje? Kujinyenyekeza, lakini pia ili Mungu atuambie kuhusiana na njia iliyonyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji njia iliyonyoka katika mambo yako ya si biashara, si ni mahusiano, si na nini nini. Inawezekana kibinadamu umepita njia iliyonyoka, ila mbele za Mungu hujapita njia iliyofanyaje? Unajua vipimo vya Mungu ni vya ajabu. Vipimo vya Mungu ni vya ajabu sana. Sawa? Kwa hiyo usiseme, usijifariji ukasema mbona kila kitu kinaniendea sawa. Oh. Mbele za Mungu huenda mpaka sasa upo kwenye hatari na uko ICU unapumulia mashine. Amina. Ila kibinadamu huko ni mzima wa afya, unaendelea vizuri. Sisi tunakuja kushtuka tu mtu amekatika ameaga dunia. Jamani alikuwa mzima tu. Nani kasema alikuwa mzima? Amina. Ndipo nikaamuru kufunga ili kujinyenyekeza na kupata njia iliyonyooka kwa ajili yetu na kwa ajili ya watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili yetu na kwa ajili ya nini? Ya watoto wetu. Kwa wakati mwingine njia ya watoto wetu Mungu ametuweka sisi tuko responsible na njia za watoto wetu, kwamba wanapita njia gani zilizonyoka au zilizopinda, inategemea na sisi jinsi ambavyo tulikuwa tunatoa muda kwa ajili ya kufanyaje, ya kufunga na kuomba. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, kwa hiyo nitake tu niweke tu kueleweka hapo kwamba hivi lengo la kufunga na kuomba la kwanza ni kujinyenyekesha. Amina. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Unajinyenyekeshaje? Sio unaanza kutembea hivi. Sio unakuwa mpole, amina, haleluya. No, kama ufungi hamna, bado umefeli. Sawa? Unajinyenyekesha. Moja ya njia, sijasema ndio njia pekee. Moja ya njia ni kufunga. Lakini sababu ya pili ya kufunga ni kwamba upate nini? Njia iliyonyooka. Sema njia iliyonyooka.
Njia iliyonyooka.
Sema njia iliyonyooka.
Njia iliyonyooka.
Sema njia iliyonyooka. Basi tusimame. Nataka tuombe sasa. Ni kufunga na kuomba kwa sababu tumeshakula ila tutaomba. Ili tupate njia iliyonyooka, nikaamuru kufunga ili tupate kujinyenyekeza na kupata kwa Mungu njia iliyonyooka. Nataka umwambie Mungu, sina uhakika na njia ninayoipitia, lakini natafuta kwako njia iliyonyooka. Wewe ndio unajua njia iliyonyooka ni njia gani. Ulimuonesha Musa mtumishi wako njia zako. Musa anazijua njia zako, na mimi nataka nizijue njia zako. Njia iliyonyooka ni njia gani? Kuna matendo ya Mungu, lakini kuna njia ya Mungu, ni tofauti. Unaweza ukawa na matendo ya Mungu kwenye maisha yako, lakini hauna njia za Mungu. Kwa hiyo utasubiri yatokee yenyewe, kwa sababu hujui yanatokea kwa njia gani. Haleluya. Sema Bwana Yesu, nimesikia neno lako.
Bwana Yesu, nimesikia neno lako.
Ezra aliona umuhimu wa kufunga ili kwamba ajinyenyekeshe mbele zako Mungu, maana wewe Mungu huwapinga wenye kiburi, huwapa wanyenyekevu neema, huwapinga wenye kiburi na kuwapa wanyenyekevu neema.
Ezra aliona umuhimu wa kufunga ili kwamba ajinyenyekeshe mbele zako, maana wewe huwapinga wenye neema, huwapinga wenye na kuwapa wanyenyekevu neema.
Nami pia nataka nitoke miongoni mwa wenye kiburi, lakini nikawe miongoni mwa wale wanyenyekevu.
Nami nataka nitoke miongoni mwa wenye lakini nikawa miongoni mwa wale wanyenyekevu.
Naam, moja ya njia hii ni kufunga.
Na moja ya njia ni kufunga.
Ezra akaamuru kufunga, akaamuru watu wake wafunge, akaamuru na mwili wake ufunge, maana haikuwa rahisi.
Ezra akaamuru kufunga, akaamuru wafunge, akaamuru mwili wake ufunge, maana haikuwa
Mwili.